Unakihitaji sasa hivi kwenye simu
Ni mule mule, imagine tulikuwa tunashindana mimi, kumbe na wewe pia hujui.
ukikose. Infinix wamekuja kukava matatizo yote, kuanzia charging, kuja kwenye picha, kuja kwenye sound, kila kitu ambacho unakijua wewe.
Tuondoke kwenye interview basi.
Sijazungumzia masuala ya networking na nini, masuala ya network. Yeah.
Okay, sawa. Wewe ni msanii.
Yeah.
Tunajua tumeona wasanii wengi sana wakishuti video zao kupitia simu, si ndio? Hii wamesema imekuja, yani wame upgrade vitu vingi sana.
Alafu pia ukigusia hapo, sasa hivi kimekuja ka series fulani kakufanya lyric video, unajua simple sana.
Yaani anataka kujua quality yake ikoje.
Unataka kusema kwamba cameraman wangu hana kazi? Au
Tunaweza kumpa hiyo.
Kibarua nacho.
Of course, kama nilivyokuambia, hii imekuja kutatua kila solution. Kamera umeona na zooming capacity yake ni kubwa mno, picha umeona, uwezo wa kuchukua picha ni mkubwa. Kwa mimi mtu ambaye anatengeneza content, nafikiri imenirahisishia kila kitu. Naweza kuchukua videos, naweza kuchukua picture, lakini vile vile ina features na JBL. Unajua tukitaka kusikiliza sound nzuri, tukitaka kusikiliza mixing, lazima tusikilize kwenye mziki ambao ulioko bora.
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu kiko covered.
Okay, Danzo, huu naomba tuendelee tofauti kidogo. Tumeongelea swala la AI hapa, si ndio?
Si ndio?
Artificial intelligence, si ndio? Kwako wewe umezungumzia pia swala la cameraman. G. Hivi vitu vinakuja kupunguza ajira. Tulikuwa tunaambiwa lakini unaona masiara eh? Lakini nao tunavishuhudia kweli. Sasa kama wewe unaweza ukatengeneza content kupitia simu yako. Kweli cameraman wa nini? Hem, tuongelee kwenye upande wa ajira kwa hii AI.
Of course nilikuwa natania. Of course ukiwa na simu ina kamera nzuri, lakini still bado utahitaji mtu ambaye anaweza kukushoot, kwa sababu sio mara nyingi unaweza kuwa unajishoot mwenyewe. Unaelewa? Lakini swala la AI ni swala lingine ambalo teknolojia ina move, dunia ina move. Unaelewa? Lazima pia tu move nayo. Kwa hiyo namna ambavyo teknolojia inakuwa, lazima na wewe unaonyesha kwenye unaenda nayo, unakuwa kwenye ukuaji kama vile ambavyo Infinix wamefanya.
Unakuwa. Mimi nitamsaidia
Ina maana Infinix wamekuja mbele.
Okay.
kumuongezea swali Armando. Kwa upande wako wewe as an artist, AI ina nafasi gani kwenye tasnia?
Hiyo ni kwenye nafasi, lakini pia imekuathiri kwenye kazi yako.
All right. So far haijaniathiri. Na kitu kingine kizuri ni kwamba nikiwa na AI kwenye simu yangu naweza nika Google vitu vingi, I mean nika search vitu vingi ambavyo navihitaji in terms of labda unahitaji quality fulani ya picture, labda unahitaji quality fulani ya mixing kwenye wimbo, kwa sababu AI ina majibu yote, umeelewa? Yeah.
Okay, sawa, tumalize na hili bwana la muziki.
Kabla hatujamaliza kwanza, relax.
Labda nimalize la muziki basi. Juzi umeposti kwamba unavujisha nyimbo.
Za weusi.
Kwa sababu swala la Infinix na sisi tumemalizana naye, si ndio?
Ndio.
Unavujisha nyimbo za Weusi ndugu yangu. Kwanza nini ambacho kilikukera?
Kwanza kabisa utafahamu kwamba Weusi hatujatoa kazi takriban kama mwaka hivi. Kama so mwaka kasoro. Kwa hiyo sio kwamba tulikuwa kazi hatufanyi, tuna kazi ambazo zipo tayari na kuna kazi ambazo tumesha shoot mpaka videos. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba kila mtu alikuwa na kazi zake za solo, umeelewa, lakini muda umezidi. Yaani ule kazi wa solo muda wake umezidi. Ulikuwa mpaka sasa hivi natakiwa Weusi wao wameshaachia product, lakini kila mtu amekuwa yuko tight. Kwa sababu hiyo nikaona lazima niwaamshe, niwakumbushe kwamba tuna jambo ambalo hatujalimaliza na natakiwa tulimalize, kwa sababu wananchi wamekuwa wakiuliza na mimi mwenyewe na kiu kuona wananchi wakifurahia kitu ambacho tumewatengenezea.
Sawa, kwa mwaka huu ukizungumza 2023 mwishoni 24, Commando nahisi ni moja ya nyimbo ambayo pia imekuja kuleta mageuzi mengi sana kupitia kwako, kwa sababu tunajua wewe ni yule mtu hardcore hip hop, si ndio?
24.
Lakini kwenye Commando baba kalainika. Umeona?
Sema jina lako mimi namjua anabatuaga kote kote yani.
Mimi niko flexible.
Sasa wewe unasemaje Danzo?
Unajua mimi ni mwanamuziki ambaye niko flexible. Umenisikia kwenye aina tofauti tofauti za muziki, lakini pia umenisikia sasa hivi kwenye remix ya Da ya Nandy.
Come on. Yeah, da.
Yes.
Ukizungumzia verse ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri,
Bora. Maliza bora tu.
Open verse kwanza.
open verse, inafanya vizuri kwenye sehemu zote zile ambazo unazijua kwenye platform zote kuanzia Snapchat, TikTok, utajua ni verse yangu ya remix ya wimbo wa Nandy wa Da.
Ndio. Yeah.
So utajua mimi ni mtu ambaye naweza kufanya kila kitu.
Okay, nataka kujua surprise ilikuwaje ya Da. Kwanza mlijipangaje mzee, kwa sababu ile verse inawezekana imeandaliwa muda mrefu sana.
Hapana. Kwanza kabisa nilikuwa nimetaarifiwa, lakini mimi sio mtu wa kuandika alafu kwenda studio. So nilichokuwa nimekifanya nilivyofika studio, wanajua waliokuwepo studio ni mashahidi, niliandika verse tatu. Pale studio nilikuwa naingiza bana hii, hem ngoja kwanza, nataka niingize nyingine nitakavyo sound. Nikaingiza nyingine, nikaingiza nyingine ya tatu. Umeelewa? Alafu baadaye nikawaambia chagueni. And then baadaye nikaingiza intro ambayo ulisikia ile hani hani Habita chumbani. Umeelewa? Na ile ule wimbo jinsi ulivyokuwa ni kwamba haulikuwa hujapangwa nani anaanza nani anamaliza, lakini kwa jinsi nilivyofungua kukawa hamna mtu ambaye unaweza kumuona kwamba anaweza kaanzisha, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaanzisha intro.
Nani maliza? Hamna mpinzani. Maji marefu yale.
Intro ambayo ina introduce kwamba hii ni remix.
Okay.
Unaelewa?
Mimi nataka kujua jambo. Khaligraph ni mtu ambaye aliwadisi sana marapa wa Tanzania. Si unajua eh?
Alafu umefanya naye, umekutana naye pale.
Na yupo kwenye remix ya Da.
Hata sikujua kama yupo.
Sasa labda nyie mlitaarifiwa.
Hata sikujua kama yupo.
Ungejua?
Na walichokifanya kizuri ni kwamba walijaribu kumfanya kila artist ambaye ameingiza verse asijue nani yupo kwenye wimbo, na walifanikiwa kwenye hilo.
Ungejua? Asijue.
Either way, hata kama ningejua, lakini ilikuwa still bado ingekuwa ni remix bora tu.
Nice.
Nani kaua?
Mimi nimeua. Sasa hilo ni swali jibu.
Kuna scenarios ambazo zinafanana kama hizi huwa zinatokea. I'll give you an example. Nay wa Mitego alizinguana na Harmonize kwa sababu Harmonize alifanya remix ya Bedroom bila kumwambia kwamba kuna wasanii wengi. Kwako wewe haunaga noma hizi kwamba mtu anaweza kufanya collab na wewe bila kukutaarifu kwamba bwana kunaweza kawa yule unayepinzana naye.
Okay. Nataka tu ni utanitaarifu kwamba lengo la kufanya hivi ni nini. Umeelewa?
Sababu
Sababu kubwa ya wewe kufanya na wasanii wengi ni nini? Tukielewana basi kinafanyika, kwa sababu siku hizi hatufanyi vitu kwa sababu tu tunafanya.
Inakuwa sawa.
Yaani hamna mzuka. Yaani hamna mzuka wa kufanya vitu kimizuka. Umeelewa? Tunafanya vitu kwa iwe na impact, lakini pia tuone kitu kikiwa kinasogea, kinafika sehemu.
iwe na impact. Okay.
Nice.
Labda la kumalizia, video ilikuwa simple sana. Mlikubaliana iwe hivyo kwenye hilo ua tu.
Video ilikuwa iko simple sana na ilikuwa iwe ni lyrics video. Lakini kizuri ni kwamba director akafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ikawa kama video ya kawaida.
Tumalizie, collab inakuja ya nani? Tuachana na Zeus nje ya Weusi.
Ni mapema sana kusema, lakini tunatoa single mpya, I think haipiti wiki 2 kutoka kwangu.
Weusi.
Kutoka kwangu, lakini pia kwa Weusi pia tunatoa pia.
Sawa mzee wangu, nahisi